Naibu wangu, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Olkalou oye! Mumekaribisha rais hapa kwetu. Nimwamukira mutongoria wa bururi. Mmefurahi vile rais amefika hapa? Nionyesheni kwa mkono wale wamefurahi rais amefika hapa kwetu leo. Rais amefika hapa kwa sababu kupitia kura yenu na mapenzi ya Mungu, ile kura mlimpatia ili awafanyie kazi. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Na kwa sababu miaka miwili imepita, rais sasa amekuja hapa kutupatia progress report, mahali kazi imefika. Ameeleza ile kazi inaendelea ya mambo ya masoko, ile kazi inaendelea ya mambo ingine ya kutengeneza barabara, na leo hii amekuja hapa ili kuchukua hii hospitali yetu ya JM Memorial ili ijengwe ikamilike, watu wa Nyandarua wapate matibabu. Vile vile rais amefika hapa kuanzisha mradi mkubwa wa kuongeza stima yetu hapa Nyandarua ili stima yetu iongezeke. Kufika hapa kwa rais, ameanzisha mradi wa bilioni 1.6 ya kuongezea nyumba 14,000 zaidi kuwawekea stima. Vile vile rais amefika hapa kutangaza kufunguliwa rasmi ama kuanzishwa rasmi kwa university yetu ya Nyandarua ambaye imekuwa gazetted siku ya Jumaa. Kwa hivyo kile kimeleta rais hapa ni masuala ya kazi ile mlimpatia. Rais aendelee na hiyo kazi. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Mnaunga rais mkono? Mnaunga rais mkono? Ya mwisho, mnajua sasa mimi ndiye msaidizi mkubwa wa Rais William Ruto. Nilikuwa minister wa security, nikanyoroshana na magaidi, nikanyoroshana na wale wengine mabandits, lakini sasa hivi nimepewa kazi ya deputy president. Kazi yangu ni kusaidia William Ruto kusongesha mambo ya Nyandarua na mambo ya Kenya mbele. Na kazi yangu ni kuhakikisha kwamba mipango na utaratibu na miradi ya serikali inatekelezwa kwa haraka, na zile amri rais ametoa leo na zile anaendelea kutoa kwa wizara mbalimbali, ni kazi yangu kama naibu wake kufanya kazi na wizara zote na idara zote za serikali kuhakikisha ajenda ya rais na ajenda ya serikali inaharakishwa ili mwananchi apate manufaa. Munapendelea nisaidie rais kuchapa kazi? Niendelee kuchapa kazi? Niendelee kuchapa kazi? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Mimi nataka kumalizia nikisema hivi. Unajua kuna watu kidogo hawajui kazi ya naibu wa rais, na nimeona magazeti wengine wanaandika kwa maredio huko. Kazi ya naibu ya rais niyo nimesema ya kusaidia rais, sio kupigana na rais, sio kuhujumu serikali. Katiba haikubali wale wanataka kupigana na rais, wale wanataka kupigana na serikali waende upinzani, kwa sababu hiyo ni kazi ya upinzani, sio kazi ya serikali. Mimi nataka niulize swali, nataka kufanya public participation. Munajua ya kwamba ule mzee Moi alikuwa loyo kwa mzee Kenyatta, Mungu akambariki. Si ni kweli? Mzee Kibaki akasema yes kwa mzee Moi, Mungu akambariki. Kweli si kweli? Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wetu hapa, ni mtoto wetu na ni kiongozi ya hapa, ni kweli?
Kuna watu walianza kumdanganya 2005, akaenda kupingana na mzee Kibaki kwa referendum. Wazee wa jamii yetu, wazee wa Kikuyu, wa Meru na wa Embu, wakaenda wakamketisha chini, wakamwambia, wewe Uhuru Kenyatta, ukitaka kuwa na baraka, kaa nyuma ya mzee Kibaki na useme yes. 2007 Uhuru Kenyatta akakaa nyuma ya Kibaki na akasema yes sir. Kweli si kweli? Si Mungu alimbariki hapo? Si alimbariki na Kenya ikasonga mbele? Alafu sasa tuko na rais wetu William Ruto. Kwa miaka 10, kwa miaka 10, kwa miaka 10 Rais Ruto alikuwa anasema yes sir kwa Uhuru Kenyatta. Rais Ruto alikuwa anasema yes sir kwa Uhuru Kenyatta. Na Mungu sasa amembariki, ndio rais yetu. Ni rais wetu, si rais. Si ni rais, sio rais. Kwa hivyo mimi nataka mnikubalie hata mimi nisaidie rais na niseme yes sir. Niseme yes, niseme yes, niseme yes. Asanteni sana, Mungu awabariki.